Hewani, haleluya. Haya, tukae, Mungu abariki. Leo nĩ ndoka gũkũ. Haleluya. Amen. Gwĩkĩra ũira atĩ Pastor Ben nĩ gwĩtwo etĩtwo ti kwĩĩta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema wameitwa, lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa. Ni kujiita wamefanya nini? Sasa mchungaji Ben hajajiita, na ndio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu. Haleluya. Na sija kuja peke yangu. Asante sana Bishop Martha kwa makaribisho mema. Pastor Ben, tumeshukuru. Mungu alikuwa amepanga leo ndio nitakuwa hapa. Nilikuambia last year nitakuja na neno langu limetimiza. Nimekuja karibu saa ya mwisho kabisa ndio tuingie February. God bless you very much. Bishop Ben na Patricia, God bless you kwa kutoka mpaka Nakuru mkuje hapa muone nikiongea kwa mchungaji Ben. Na tukiwa hapa tunamuitaga Ben, tukiwa nje tunamuita nani? Kiengei. Ni vile tunajifanya hapa tunakuitaga Ben. Wewe ni Kiengei. Haleluya. Kiengei ni jina la kasi. Na kasi haiko mbali sana na mhubiri. Na mũhunjia ahanaga wĩra ũrĩa arutaga atanambĩrĩria. Ndathire kwa mũndũ ũngĩ warĩ mũthigari atanatuĩka pastor. Ndakwĩra makitaimu iria twĩkithirie kanitha. Onaga andũ marũgamĩte ũguo akauga stand up well. Nginya ngĩmwĩra brother, gũkũ ti police station. Akĩnjĩra nĩ kũriganĩrwo. Rĩu nake mũchungaji Ben wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa nĩ ũkaga rĩmwe go ũkaigua na hau nĩ wĩra-inĩ. Hau nĩ roho no hau nĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikutana naye kwanza nilimuuliza, hiyo watu wote wanakuja pale JCM. Niambie, unataka siku moja uwe Kajura? Unataka siku moja uwe nini? Ama kwa nini unawakusanya hapo? Alikuwa very serious, akaniambia mimi nataka waende mbinguni. Ngiona mundu mwega. Ithe mundu twacokanĩrĩria andũ akĩenda ũkanjũra. Ũyũ anjĩrire arenda mũthiĩ matu-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndoka na ngũmũthomera maandĩko marĩa monanagia andũ arĩa matagathiĩ kũ. Nĩguo ngũmuonia oro rĩu ndagĩka ĩmwe haha ndĩmwĩre andũ arĩa matagathiĩ matu-inĩ. Wona ndũgathiĩ, nĩ tũgũkũhe chance wĩrirĩre o haha na ũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mchungaji Ben ni mtu ambaye anapenda watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, hiyo moyo yake ni mweupe. Hata wakati mwingine ninasikianga amekasirika. Ni watu wale hawa nguo ndĩrĩ, no gakuo kaingĩ ũrĩa gakoragwo gekũnjĩte. Rĩu ũyũ gake gatiĩkũnjĩte. Akorwo ndakenete pa. Akena pa. Ũcio nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa twĩ nake. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unajua kuna watu wanakusalimia na wanakupiga kifua, lakini ukiondoka anasema shaitani hiyo ikufe. Huyu Ben ni very genuine. Kama hakupendi anasema na nie ndirenda ng'ania. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yake. Na akerere andũ ega haha megũciara ũguo aciarĩte haha na ihenya na ihenya na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitumwa Kenya kupanda, kwa hivyo kanisa zetu zilikuwa pole pole ndio siwe kubwa. Yeye ametumwa kuvuna. Na mtu wa kupanda na wa kuvuna wote ni important. Yeye kazi yake, hamujaona watu, mtaona watu. Mtaona watu. Usifikiri ati hii kanisa ni kukwisha inakuisha, ni kuongezeka inaongezeka. Na leo kuoguo na ikakara mwira ni tuguthama muthame. Amwira tuguthongathonga mugathongathonga. Tondu riu atumĩtwo kũgetha na kũrĩ andũ matũmĩtwo kũhanda na kũrĩ andũ matũmĩtwo haha nĩgetha mathondekwo mamenye Magnet ĩyo ĩrarehe andũ nĩkĩ? Tondũ nĩ mbeca kweli ĩratũhe. Ithe ndiona nĩ inyuĩ mũraheana. Niĩ ndĩreciragia nĩ inyuĩ mũheagwo. Ndona nĩ the other way round na njĩra noguo noguo maheanaga haha. Ndauga rĩu magnet ĩno rĩ, nĩ mũkũmĩoya kana mũkũmenyera mũndũ mũkaga kũgaya kĩrĩa arĩ nakĩo. Kwa hivyo hiyo magnet ndio tunaita anointing, na Mungu ndiye hupeana mafuta. Mafuta haipeanwi na watu. Sisi tunakuja kuweka watu mafuta tuthibitishe Mungu ameweka, lakini ni Mungu anakuanga ameweka mafuta, na niwe uthuraga nowe gwikira na nowe gwikira. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ ega kũrĩ ũyũ, na ona nĩ ndĩmona prayer center magĩtia maguta, no ũkona nĩ maimwo, na wamoria wega keherio nĩ ũkamera nĩ waimwo, agakwĩra ĩĩ nĩ ndaimwo, ndarĩkia 40 na gũtirĩ kĩndũ ndaheo na gatata. Sasa huyu amepewa. Sasa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye wanaona mhubiri akiwa mdogo. Mngeniona nikiwa mdogo, kuna watu walikuwa wananiambia, "Harrison, please, enda kwa biashara haujaitwa." Niĩ nĩ njĩrĩtwo ũguo ngerwo ũguo nĩ mũndũ. Na akanjĩra, mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩhenia wĩ mwĩte. Thiĩ biashara ũkĩende ibuku. Lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa, awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na say hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei, ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Ngĩmwĩra nĩkĩo Ngai atatwĩhokeire gũitanĩrĩria maguta. Korwo nĩwe warĩ na mũndũ ũngĩamũheire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii na fulani kalia siku mbili, gũtirĩ mũndũ wao angĩtigia muoyo, angiuga nti ũcio ũkaiha thikoi, angĩtũra ithuothe. Ndio Mungu ni Mungu na yeye ndiye hupeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea, lakini Mungu aliwapea. Atukuzwe milele. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia saa hii ndio tunapeleka pastor wenu kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri. Tukiona atakuwa bishop mzuri, tukuje tumweke mafuta. Asifiwe. Na kwa hivyo Timothy wa kwanza sura ya 3 inasema askofu awe hivi na hivi na hivi, asiwe anakunywa. Na nimeuliza marafiki wameniambia hakunywangi, ama anakunywanga? Haya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo, asiwe mtu wa kupiga watu, na sijasikia ametandika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote yakipita, tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe, tumwagie mtu huyu mafuta, awe askofu kamili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, amuombee, maana Biblia inasema bishop ni wakili. Kama hamuna bishop, sasa hamuna wakili wa JCM. Kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili. Biblia inasema a bishop is an advocate. Askofu ni wakili. Kwa hivyo tunataka wakili. Wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya, anakutetea mpaka unakuwa cleared. Hiyo ndio kazi ya wakili. Unaua mtu kabisa na hata paga ilionekana kwako. Wakili anasimama mbele ya jaji anasema, "My client did not kill anybody." Na kama aliua, tunataka utuambie ulimuona akiwa amevaa nguo gani. Na mwishowe watu wote wanakubaliana. Lakini kwa meo wanajua shaitani hii ndio iliua mtu. Lakini wakili amekiria. Hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi muwe washirika wazuri. Msiharibu hii mafuta. Ikae safi, iko sawa. Wale wadada wako hapa, najua Kiengei ni mtu mrembo. Usifikirie kitu. Nĩtiguo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha na ile mafuta yote itamwagika. Kwa hivyo mtunze hii mafuta.
Na usikubali kucheza karibu na yeye. Maana pamoja na mafuta ni mwanaume. Ama mafuta imemfanya mdada? Ni mwanaume bado. Kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakumbuka ni mtumishi wa Mungu na tena ni mesta. Kwa hivyo unashunga mambo yake, usimumwagie mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa, usipende kukwasika. Kwa sababu kama wewe ni wa kukwaswa, please tutakukwaza kutoka asubuhi mpaka jioni. Ambia jirani usiwe wa haraka kukwasika. Tugatinda haha ũgĩthiĩ nginya ũgũthaga indo ta ici nĩkĩ nĩ kũhĩngwo. Wewe ũhoro wa kũhĩngwo tigana naguo. Sasa tukishaingia mahali kuna Mungu, tunaelewa wanadamu ni wale wanadamu tu wa kawaida. Ni Mungu amewasaidia wakatulia. Ona andũ amwe mahorerete haha mangĩkũhe history no tũmaikirie harĩa mathikĩrĩrie me bara atĩ warĩ kũ ũgĩka atĩa ũka o hau bara. Na nĩkĩo wona mũndũ JCM ũtige kwenjera history yake, wĩtĩkie ũguo arauga Jesu nĩ mwathani na ndĩ mũhonoku. Cikinye hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishiba shiba watu hata sisi tutawasha kuhubiri. Wewe shiba shiba bishop ukoresha ng'a. Ushiba shiba bishop mutumia ũngĩ kana gake agĩire tene. Rĩu wega nĩ ndũgacimbe. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgajimba jimbe. Ndũgakore cang'a ũcoke ũndehere thĩna haha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba shiba Musa utakuta nini? Aliua mtu. Yani. So vizuri kukubali hii Musa nabii. Lakini ukianza kusema na alikuwa wapi mbeleni, utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake. Huyo mtu mtakubali ibada naye? Maziko na vile iko gumu, yeye alifanya peke yake. Alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili. Shiba shiba. Bwana Yesu asifiwe. Shiba shiba mfalme Daudi, utakuta nani? Bathsheba, mama ya jirani. Mũndũ endaga gũcimba andũ mũno ndũgakore mahĩndĩ mabuthu. Ukishiba Daudi utakuta Bathsheba. Shiba shiba zaidi unakuta kuna mzee mwingine Mungu alimsaidia kupata mkewe. Anaitwa nani? Mnakumbuka ile mama alikuwa mzuri na bwana yake ni jiga kubwa mrefu. Anaitwa nani mama? Abigaili. Mzee anaitwa nani? Nabali. Biblia inasema ndio David aoe Abigaili. Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri. Mungu alimpiga gumi moja akakufa. Daudi akaambiwa mama iko free, chukua. So hapana shiba shiba sisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vile tumekuambia Yesu ni Bwana, maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Wa dada laini mzima. So vizuri ni kukubali Samson, Mungu anamtumia. Lakini ukianza kusema na anakaanga wapi, utakwasika. Saulu ambaye ametuandikia Biblia ya Agano Jipya karibu yote, alifanya nini kabla hajaokoka? Aliua Wakristo. Alikuwa anakuja ibada kama hii, ana organize, askari wanaingia, wanachukua watu, wanaenda naye. Na yeye ndiye amekuandikia tupendane, tusiue, tusiibe. The same soul. Kwa hivyo hatujui JCM ni kitu gani Mungu anafanya, lakini tunajua revival imeanza hapa. Hii ni ufufuo imeanza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wale wenyeji, wale mlianza na mchungaji, muwe na moyo mzuri ya kwamba watu wakubwa kuliko nyinyi wakikuja kusikiliza huyu mtu, mnaamuka viti vizuri bila kelele. Hii kiti ni yangu, hakuna kiti yako hapa. Msilete vita ya viti hapa. Mnajua vita ya viti? Ndio kile na huna hakwa. Hata wengine wanasimama karibu na wewe wanangojea. Wanajua tu kuna saa utaamka uende either kutoa sadaka ama uende gents ama ladies. Ukiondoka wanakalia. Hii vita ya viti si mzuri, muwe na moyo mzuri, maana hii mtu atalete watu wote wa dunia hii hapa. Na mafuta yale ako naye mnaona vile imekaa. Kwa hivyo muwe na moyo mzuri, msiwe na ubaguzi. Na sasa ningependa niwasomee neno moja, na kwa hiyo maneno nimeongea hapa, Bishop Martha, Wewe ndiye ninauliza sana, huyu anaenda namna gani? Na ni wewe ninakuuliza kama anacheza na wadada hapa. Na nikakuuliza kama anafanyanga mambo ambaye haifai. Nikakuuliza anakulanga nini. Nilikuwa ninakuuliza hivyo ndio maana ile hatua inatakikana ifanywe haraka next ni kumuweka mafuta aweze kuangalia hii kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana haiwezi kuangaliwa hivyo. Umeona sasa ameanza kuwa na wachungaji hapa na hapa na hapa na hapa. Wakiwa lika moja na yeye, watu walika wanaheshimiana kweli? Lazima tumuondoe kwa lika hii, aende kwa lika ingine. Naye siku ile JCM itakuwa kubwa. Watu wengine waende juu, wawe lika yake bishop. Tukuje tena tumweke ya kibishop. Sasa hiyo ndio ya mwisho. Apostolic Bishop. Na tunaomba kwa sababu tunakuheshimu sana watu wengi sana, mchungaji, usitulet down. Simama imara, ushunge hiyo mwili yako, uiambie hii usikule, hii usiguze, hii usifanye. Utakuwa pastor wetu mzuri. Tumpigie makofi jamani, mtu mzuri, haleluya. Bwana asifiwe. Na watu wengine wataletwa hapa sio wazuri vile mngepe, ni wanaume lakini wanatengeneza nywele kama kina mama. Lazima ujue ya kwamba mafuta hii ndio imewaleta, sio wewe. Kwa hivyo unyama mpaka watengenezwe. Na kuna wadada watakuja kwa hii kanisa wamevaa kama wanaume, wasitupwe nje, wakae hapa watengenezwe, wafae kama hawa. Nilikuwa nauliza nyinyi ni nani? Nilikuwa namuuliza wale ni nani wanafaa hivyo, watafaa kama hawa. Kwa hivyo moyo ya kanisa ni kujua hii kanisa ni aina gani. Hii ni kanisa ya aina ya kuchukua watu wote wamekataliwa na dunia, wametupwa nje, wamefanywa bure, wameonekana kama ni useless. Hii mafuta inakusanya watu hao wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisha kuwa mzuri uone kengine kamekuja akaja kaa vizuri, kakaribishe, katatengenezewa hapa. Hii ni kama hospitali, haleluya. Na kwa hivyo wale mlifika mbele msiwe na maya. Mmenyonya hii mafuta mpaka naona mnarukaruka hapa, mnafanya kelele kama nilikuwa ninasikia kama ni kitu kiko hapa. Kelele kubwa sana. Na mkubali wengine wanyonye. Wengine wakikuja usizuie, waambie mafuta hii imekuleta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuja hapa na anakunywa pombe, angependa kuacha pombe. Na atawashia wapi? Unaweza kuwashia pombe kilabu? Unawashia hapa. Kwa hivyo ukiona mtu ni mlevi apewe kiti. Ikaushwe na nguvu ya Mungu pole pole. Mtu ageuzwe. Kuna wengine watakuja wakubwa kama Naaman. Mnakumbuka Naaman wa Biblia? Alikuwa na ukoma lakini ni mkubwa. Mungu akaanza process ya kumshusha. Kuna watu hapa saa hii mko process ya kuletwa chini. Process ya number 1 alifanywa, aliambiwa dawa ya hiyo sura yako. Na ni msichana wa kazi anamwambia. Msichana wa kazi kuambia jemedali ni kumshusha sana. Mpaka alikuwa anashindwa. Si mama angejua ama mtu mwingine mheshimiwa aniambie mahali nitaenda. Lakini Mungu aliona maidi ikuongereshe na ama ni ushuke ugonjwa iende. Akaenda mpaka Israel kwa neno la msichana wa kazi. Sometimes ni vizuri unyenyekee mpaka usikilize msichana wa kazi. Wacha kumuita ng'ombe na kumuita busi na kumwambia hana akili. Anaweza kutumiwa na Mungu kukuambia Mungu anataka usaidikie wapi. Msichana wa kazi ni mtu ambaye hata akikwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza, unamwambia nyamaza. Lakini anaweza kuwa anatumiwa na Mungu leo kukushusha. Kwa hivyo wengine mko kwa process ya kushushwa. Kuanzia hapo akaenda Israel. Akaenda akakosea njia, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia, meme umenikasirisha sana. Yaani umeona unichokose. Jamaa ameenda kuomba uponyaji. Imetafsiriwa ni ushokosi. Lakini Elisha akasikia. Akasema ambia huyo mtu akuje. Huyo mtu alikuja na gari zake msafara mzima mpaka nje ya nyumba ya Elisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi hakutoka. Alituma kijana yake, mwambie aende pale Jordan aingie mara 7. Na kuambia mtu huyo alikasirika. Alisema, have you told exactly Elisha who I am? Does he know who I am? Hajui. Mungu anamshusha ndiye apone. Bwana Yesu asifiwe. Akashushwa. Kijana yake ndio alimwambia. Akasema angekuja niwekelee mkono, kwani hajui level yangu?
Mtumishi hata hakutoka, alikuwa kwa kitanda, akajifunika vizuri. Huyu akarudi akamwambia, amesema ungemwekelea mkono. Akasema enda mwambie aingie Jordan mara 7. Kwenda kuangalia Jordan, aliangalia hivi, ilikuwa wakati wa harvest. Jordan imejaa takataka, imejaa vitu vya chakula. Akasema ni mito imekosa Dameski mizuri kuliko hii. Unaniambia niingie hapa nioge? Na kwambia mzee alishushwa, akaambiwa utaingia. Na sio mara moja, mara 7. Alikuwa anaangalia watu wake walikuwa wamekaa pale kando ya mto. Na kuambia anaaibika, anaingia mara ya kwanza. Anatoka anasema mimi naweza kuua mtu. Anaingia anatoka. Mara ya 7 alipoona vile gosi imetoka, walikimbia kwa Elisha tena, chukua sadaka. Akamwambia hata sadaka sitaki. Mpaka mzee akaomba mshanga, akasema nipeni mshanga nirudishe kwetu. Kama Mungu ameanza process ya kukushusha ndio akubariki. Cooperate. Ambia jirani cooperate. Pana lete fujo. Ya, unashushwa. Hii kanisa nikikuja nilifikiria Kiengei tumeishi naye miaka nyingi, nilifikiria ataniweka viti ya mbele. Sasa umekaa kiti ya namba 10, hata utapelekwa 15 ndio ukuje sasa level vizuri. Upigwe rada mpaka ukisikia tunasema unasema amen, tunakuambia hapana, kukohoa ni kushushwa. Watu wote hawatashiriki katika ufalme wa Mungu. Na andũ aganu ni andũ arĩkũ? Ni nani anaitwa unrighteous hapa na Biblia? Ni watu disrespectful, hawana heshima, hawaheshimu watu. Mtu anatandika bibi yake vizuri na anakuja kuabudu hapa. Mundu mwaganu. Na mutumia ũngĩ ekwĩhũra mũthuri wake. Na oka akauga ainuliwe Bwana wa mambo. Nĩ mũtumia mwaganu. No JCM athuri matihũraga atumia, itiguo? Athuri a JCM Bwana asifiwe. No ngamũhũraga atumia? Nĩ matigire nĩguo mauga. Nĩ mwetĩkania? Atumia mũndũ ekaga ũguo akorwo nĩ etĩkania. Atumia nĩ mwetĩkania noguo? Mbona vichwa vyenu havitembei? Hii neno ninasoma hapa kwa sababu ile maombi nitaomba hapa ni maombi ya kubariki madhabahu hii na kubariki kanisa hii. Na ni vizuri niwaambirie vile niliitwa na Bwana kuhubiri. Niliambiwa nitayarishe watu wafike mbinguni kwa Baba. Andũ arĩa aganu matigakinya. Mũndũ mwaganu aigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo na ndangĩmaka. Akauga ithe ndakuone taũni mwena mũndũrũme ũngĩ. Ũkamwĩra please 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 please. Akwĩra tiga gũkana nĩ ndĩrakuonire na nĩ mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu no atũme ngũkũ yaku yũre na mũikaraga nake na ndũmenye kũrĩa yũrĩire. Nĩ mũndũ mwaganu. Ta reke nyambe nyone nĩ andũ aigana matarĩ maiya kĩndũ haha kuma rĩrĩa mokire gũkũ thĩ. Oya guoko igũrũ, mũndũ ũtarĩ woya kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo inyuothe mwĩ former thieves. Githĩ tiguo? Andũ othe haha nĩwona nĩ former thieves. Rĩu koguo rĩu nĩkĩ mũngĩiya mũngĩgerio? No mũiye gĩcunjĩ gĩa 10, no ũiye thimũ yene. Wanja mũndũ endaga gwĩthima kana thimũ no yume haha mbere yaku na uge iPhone wone nĩ yacomoka. Kana no ũcokerie mwene. Mũndũ nĩ endaga kũrora kana nĩ ndahonokire biũ. Ĩno nĩ thimũ ĩ, no njie. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiokoka vizuri, tuulize mke wake kama ameokoka. Mama akithibitisha wewe umeokoka. Mtu ameokoka vizuri, tuulize bwana yake. Tuulize watoto. Mami wanyu ni ahonokire biũ. Tondu ciana nĩcio ta rĩu cigũkuona wauma gũkũ. Ũrĩa ũkũbĩrĩrĩka wakora nyama nĩ cirĩirwo. Ũkai haha inyuothe. Makona kweli mami ndaretĩkĩra Jesu ta mũhonokia wake. Bwana Yesu asifiwe. Unrighteous people, hao watu ni watu ambaye hawataona Mungu. Na Biblia inasema msidanganyike. Kudanganyika ni nini? Ni kufikiria ya kwamba Mungu ataroa standard yake kwa sababu tuko wengi, ama kwa sababu tunajulikana, ama kwa sababu tuko na vitu vikubwa duniani. Tunafikiria Mungu ataroa standard. Tania uge haya ni Archbishop waingira ukoragwo mwena ũyũ ũndĩ. Ukifika kwa milango ya mbinguni wanaangalia damu kwanza, tabia, mwendo, njia na pesa unapatanga namna gani? Tondũ nĩ harĩ mbeca ciũkaga na kawaganu kiasi.
Aya, ũria ũrĩa mũriganĩtie mbeca wonaga atĩa? Arutaga kũ? Ta nĩ akwĩre nĩgetha ũmenye waganu wake ũkinyĩte ha. Arutaga kũ mbeca? Arĩ mũtumia ndoririo na ihenya, ĩ mbeca ũrutaga kũ? Akĩkũiya mũthuri akoma. Rĩu nĩ waganu. Nĩ wega menya kũrĩa ciumaga. Ĩ gĩcunjĩ gĩkĩ warehe karĩ kĩnene atĩa, ũrutĩte kũ? Njire cia mũthee. Haya, ya pili, ma danganyike thinking God will lower standards, ya kwamba hawezi kusoma watu. Ai, Mungu hawezi kusoma hii watu yote. Biblia inasema tusidanganyike. Wakati wa zamani dunia ilikuwa imejaa watu, lakini aliimaliza. Akabakisha watu wangapi? Wanane. Hata leo anaweza kufanya the same. Mtu ya pili ambaye hataingia katika ufalme wa mbinguni ni waasherati. Mutikanaheneke, gũtirĩ ahũri maraya kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arũme agataka. He. Gĩkai gĩkwenda kwagana na kĩo kiugo kana njokere hanini. Gwĩka comparison ya Kikuyu na ya Kiingereza zinasema the same. Nikaona zinasema the same. Kwa hivyo sio kuagana, niguo kũrĩ. Kũrĩ wandugu mathiaga kwĩhania ladies. Andũ acio matikaingĩra matu-inĩ tondũ Jesu nĩ akarigwo nĩo. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ ona kũrĩ wadada nĩ njũĩ biũ maciarirwo marĩ airũ na rĩu mahana athũngũ. Rĩu ũkona akinya kũrĩa no kũria makũria we ũ we tũtirakũmenya twagũtũmĩte wĩ mũirũ rũirũ. Ũngĩ nake agakinya hana mũhiki. Na kuna mama mwingine anafika mbinguni anakaa mzee, nguo ni za mzee, hata perfume ni ya wazee, ananuka mzee. So Biblia inasema msidanganyike. Waasherati ni watu gani? Waasherati, fornicators kwa Kiingereza, ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao, hawataingia mbinguni. Nilikutana na mkutano mwingine juzi, nikauliza watu walikuwa wengi sana, nikawauliza swali. Nikawaambia ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie, ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguswa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife. Nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize. Wote waliniambia kwa pamoja, usiulize. Nikio ndamenyire nĩ gwathũkire. Tondũ ingĩaugire oya moko kũrĩ andũ mangĩerirwo nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, nĩ ũkũnjĩra nũ. Na ndio unaona pale River Road walileta dawa ingine, wamama wanaweka, wanarudi virgin. Inauzwa pale. Inaitwa virginity drops. Tu nĩ twagũcokia mama wĩna ciana ithano virgin. Shaitani ni julumu, shaitani ni baya. Shetani angependa zote tufanye usharati. Maana anajua zote tukifanya usharati njia ya mbinguni imepotea. Rĩu tondũ ndikuga andũ moe moko na igũrũ no kũria ũkũria ũrĩa mũriganĩtie ũrĩ weka ũguo arauga. Ara behave atĩa? Ana behave namna gani jirani? Si anacheka ovyo ovyo na hapa hakuna laughing matter. Sasa nauliza bishop hii, Pastor Ben, hali na laughing matter? No, this is a very serious matter. Na andũ maratheka nĩkĩ? So kama umefanya mambo kama hayo unatubu. Na ukisikia haikuishi, unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia, ona wanyo na ndungarĩte ũguo. Harĩ kĩũndũ ndekire. Kuna kitu nilifanya. Hata kama unaniona nasimama hivi. Ndio usamehewe, dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa.
Ni vibaya sana. Sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu, unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii, huyo watatu ni msichana wangu. Unaona mzee huyo, watu wanamheshimu sana. Alafu akikaa hapa aonekane na miba. Aulizwe, ulipata wapi? Oko kanitha-inĩ. Sasa uko kanisani. Sasa tunaharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya chakula. Ukisikia imekuja, unainyamasia, itaenda. Saa hii ukiona kuku, si kuna kuku ingine ziko hapa Nairobi zinagusugukaga hivi. Na nyama ingine iko hapa kama kisi. Ukipitia hapa uone nyama ndio zinachomwa na huna pesa. Unakula by force. Si una mesa mate ukienda. Lakini hauwezi ati kwenda hapo kusema nitakula. Hapana, unaenda. Hivyo ndivyo ukiona mtu mnapendana kwa kanisa, ukimwona fanya nini? Biblia inasema flee fornication. Toroke dhambi na miguu. Ukiona Mungu hajasemi tuombe, anasema tutumie miguu. Ni hali tu handu. Wona kimundu ni urakenda ucoke ukigirira hau ukiuga ngwendaga namba yaku. We go. Biblia inasema utumie miguu na flee ni ukimbie mpaka jacket ikae hivi vile umeenda bio. Hiyo ndio kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Wadada mnasemaje? Ukiona mtu hapa ni kama ni wewe anaangalia anaangalia, na unajua wewe ni bibi ya wenyewe. Tukisema the grace, sukumana na hii watu. Ama ujoin protocol ndio unaruhusiwa kwenda anytime out. Maana Biblia inasema miguu. Na ukiona inasema miguu, damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi. Andũ agima mendanĩte eri. Macoke mauge marũgamĩte hau thakame nĩ yũke, yũke ku. Damu haiwezi kukuja hapo. Hapo inataka bio 100 meters. Nĩkĩ worĩra? Nĩ mũndũ ndĩraigua tũkĩgucania thakame harĩa ai. Nĩwe ndorĩra. Uliza jirani, unajua anasema nini? Haya, ongeeni kidogo, muulize unajua anasema nini? Sasa shida yako ni ukienda kununua kitu kwa duka, ile mtu wa duka uone anakuangalia sana, hata ukienda unajua wanawake wanasikianga macho yetu ikiwaangalia. Hata akienda hivyo anasikia macho yote kwa mgongo, na akiangalia nakuta kweli na niangalia. Ukiona namna hiyo uende duka ingi, shida yako ni kwamba unarudi hapo, ni kunyenderia iria. Halafu unatoka unasikia tena macho ndio hiyo, wewe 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 utaanguka. Kama David alianguka na ameandika Bible, wewe ni Bible gani umeandika hapa Ruiru? Unaenda kuitua atia wewe? Si David aliangushwa na mama wa jirani? Wewe na haujaandika Bible utasimama? E Pastor Ben ni andikite Bible. Koguo nake atumire ki? Akaica ngari na iguru na ihenya athiĩte. Orio nĩkĩ nĩ ndanda ũngĩ wĩ hau ndona. Kuona ũrĩa mũrakira ta mũtaramenya ũrĩa ndĩrauga. Na mũramenya biũ na ũkamenya araria ũhoro wa niĩ na Njũgũna. Hiyo ingine inasema kaĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai. Mũtikaheneke, gũtirĩ ahũri maraya, fornicators, kana ahoi mĩhianano. Waabudu sanamu ni mtu ambaye ameenda kwa washawi, kwa waganga kutafuta kitu. Hata wengine wanaenda ndio wapate kiti hii ya mbele. Naenda anapewa dawa, anaambia ukienda tu pitie mbele ya pastor wenu mara mbili mara tatu, atakuita akuketisha hapo mbele. Nilienda siku moja nikasema kwa kanisa, tunataka tufunge macho maana Mungu amesema kuna watu watamaliza hapa, hatujui kwa nini anataka kumaliza. Na tukasikia huko juu ni kama kuna sema pa pa. Kaona watu wote wamekaa hivi. Nikamwambia ile kitu itatuokoa. Ile miungu yote ya kigeni huko naye weke chini. Na mweke chini haraka. Na kila mtu afunge macho. Ikawekwa chini. Nikaambia watu sasa rudini kwa viti. Ile vitu iliwachwa hapa. Mimi sijawahi kuona. Lakini ile ilinistua sana ni kamilioni iko hai. Na nĩwe nĩtwainĩte kĩgoco kĩrĩa kĩaugaga aweza kwenda mbere, aweza kwenda nyuma, pande upande.
Twainĩte ngarigwo yarega kugwa nĩkĩ kamirioni. Haya, mimi napenda kuhubiri nikitaka watu wengine maswali karibu na wewe, ndiye asikasirike nikifikiria ni kuhubiri tu ninahubiri. Muulize kuna kitu uko nacho na ni kama anataka kutufanya birisheni. Wadada, Bwana asifiwe. Uko na kitu kwa waist? Wadugu, Bwana asifiwe. Kuna kitu uko na kwa mwili? So tufanye bigisheni. Hiyo ingine ni gani? Kana itharia. Washerati ni watu wameolewa, wameoana, wanaingia kwenye dhambi za mapenzi. Hiyo inaitwa usherati. Biblia inasema watu hao hawataingia kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha kama uko hapa na unapenda kufika mbinguni kwa Baba, lazima ushunge vitu vile Mungu anasema hazitaingia. Hazitaingia. Na wale wasichana mko hapa, hakuna ugonjwa unaweza kushika ukienda daktari akupiga x-ray, akuandikie barua ya kwamba atafute mzee haraka iwezekanavyo. Uambiwe daktari ameona ugonjwa wako. Hakuna ugonjwa kama huyo. Wewe kaa peke yako. Kwanza ukikaa peke yako ndio haulii. Unaweza kuolewa unalia kama dawa asubuhi, mchana na jioni. Baba, kama unakaa peke yako, wewe tosheka ukiwa peke yako. Hauwezi kugojeka. Kwanza ndio uko mzuri, hakuna mtu anakuitisha pesa mfululizo. Hakuna mtu anaongea vibaya. Wewe peke yako hauwezi kugojeka. Kwa hivyo kama uko ukae hivyo. Na Biblia inasema utabarikiwa ukikaa hivyo. Haya, kama hujaolewa uwe unavaa nguo zinakaa hujaolewa. Ni makosa sana kuvaa nguo za wamama na wewe ni msichana. Alafu unaenda pale kwa matatu unaambiwa mama karibu. Unasema nyamaza, mama gani? Hata sisi ukikuja hapa tukuombee, tunakwambia mama unataka nini? Unasema si mama. Na wewe kama ni madam ameolewa, ni vizuri kuvaa nywele inalalia jicho moja. Unatuonea huko ndani. Niki unaenda kuona. Kama wewe ni mama usivae kama msichana. Vaa kama mama. Ndio usalimiwe vizuri, habari mama. Lakini sio unapita watu wanasema hey. Kuna nguo unaweza kuvaa ukiingia kwa matatu unasukumwa hapa nyuma baada ya mgongo. Maana umekaa kupigwa hapo, maana wewe ni mama na anavaa nguo ya wasichana. Na kuna vijana wengine nao anakaa kama mzee, hata saa hii ako na gumboot na unaona vile jua imewaka hapo. Alafu ana shida akisema unajua wasichana wa JCM wako na kiburi, nataka hivyo umekaa unakaa kama mtu alioa na akamaliza. Lazima ubadilike wewe kijana. Na kuna wazee of course wanafaa kama vijana. Hata amevaa viatu vinapiga signal. Na ni mzee. Mpaka wadada wakikuongelesha wanakamua vidole. Mwathani agoocwo. Bwana asifiwe. Ukiona ninaongea na mdada pale, akule vidole hivi. Ni mimi ni bishop naongea na yeye. Anakula vidole, alafu anajikuna kuna hivi, anafanya hivi nywele. Ni like niwe namwambia Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akakufa na akafufuka. Kweli. Hiyo body language inasema ninamueleza mambo ya dunia hii. Na kwa hivyo ni vizuri na wewe ujue tunakuangalia na tunakusoma. So kama umekamata leo sasa ni kutubu, na nitaambia watu wafunge macho. Kuja hapa hakuna mtu ataona ni nani amekuja na ni nani ame. Si ni vizuri kufisha watu hawa? Ya hizo dhambi za jioni. Mchana unaiba haleluya, usiku shetani anakuja. Unatokea ukiwa mtu mwingine. Na mmenyamaza mpaka mtu anaweza kufikiria mko watu 10. Wale watu wako kwa television, ile watu wako hapa mwisho haionekani.
Na hata hauwezi kujua kama wanapumua. Mimi nafikiria nimegusa mshipa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mwanaume karibu na wewe, hata kama anakaa kupiga mtu, ukiongea atasikia, mwambie wachana na bibi za watu. Kiugo kiu nĩ kĩa mũingĩra wega. Bas. Mbinguni ni mbali. He. Hiyo ingine ndio nilisoma ikawa kali kwa mdomo yangu. Kana yale metuaga taka. Saa kama wewe ni mzee, tafadhali unakuja kwa kanisa unaonekana tu ni mzee. Hapana kuwa mistaken. Mpaka mtu anakubariki na bariki huyu mama, unamshika mkono, sio mama. Ni ndugu. Lazima unahakikisha hata kutembea. Usitembee kama hapa ina swing. Hiyo ni mambo ya kike. Mwanaume ni kukauka. No ti gũthiĩ ũkĩinagia ũguo ũkauga hĩ nĩguo thiaga. Ũthiaga rĩ? Unaenda lini? Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wadada muwe mnajua mwili wako hiyo ulipewa na Mungu. Kuna sehemu zake unaweza kuzitumia vibaya. Sisi tu backslide. Tunataka hii wanaume wako hapo afike mbinguni. So wadada lazima muhakikishe tutafika wapi? Mbinguni. Kwa hivyo kama unapewa kiti hapa mbele, hapana kuja unakaa kama mzee hapa na uko na sikati. Alafu unajua sisi sasa wanaume tukihubiri, tukiona mtu anakaa ovyo ovyo hivyo, unajaribu kuangalia pande hii, kichwa kinajirudisha. Mũndũ aigua tarĩ kamacini ke haha gagũcokia ũguo. Hii ndugu muhakikishe atafika mbinguni. Haleluya. Kwetu kanisani kuna mama alikuwa amekaa hivyo kama mzee, amekaa hivi kama mzee na skati. Na kuna kakitu anakula hivi kanakaa kama kaswiti ile ya mti. Nikaona vile kichwa yangu inafanya. Nikauliza pastor mwenzangu, umesubuliwa na mama yako pale mbele? Akaniambia ndio ako pale. Nikauliza mwingine, lakini pastor wa dada hawasubuliwi. Ilibidi tutume dada mmoja pastor, tukamwambia enda umwambie yule ama umuhamishe hiyo kiti. Kwa hivyo usituangushe. Hiyo ni ya wadada. Ambia kila mdada ako karibu na wewe. Mama ureke tukinye matu-inĩ. Waambieni, waambieni, ureke arume aya makinye matu-inĩ kwa baba. Ndukareke makinye gwaku. Mweleze, mweleze. Hata wale wadada mnatuongoza hapa, mnaona hii kanisa ya huyu ni kubwa sana. Ukisimama hapa na nguo inaona dhuru, tutafikiria unataka tuende kwako, sio mbinguni. Kũrĩ wadada matũinithagio kuona biũ, ũyũ mũdada arenda athi gwake. Hĩndĩ ĩyo nake arakwĩra mbinguni kwa baba, nginya ũkaigua ta rũrĩmĩ rũkuga gwaku gwaku gwaku. Kwa hivyo wanaume wawe wanaume na wanawake wawe. Kwa nini Daudi alianguka? Daudi hakuangushwa na pepo, aliangushwa na mama ambaye hana nguo. So na wewe ndio utuchunge, vaa vizuri. Ndio. Kuna nguo unaweza kuvaa, tunakuwa confused. Mpaka unasikia pastor hapa akisema eh, eh, eh. Na ni mama tu anafanya hii kazi. Si, hata hakuna pepo. Pepo zote ziliwachwa nje. Mbinguni tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mbinguni tutafanya nini? Kwa hivyo wadada wetu mfanye tufike mbinguni sisi.
Na ufikiria hatujaokoka. Upendo wa mwanaume huingilia kwa macho. Mwanaume akikuangalia, upendo unaingia. Naye mwanamke ndiye akupende, anafunga macho akusikilize vizuri. Ukiona mwanamke amefunga macho ndiye akusikilize, love ya mama inaingilia huko yetu. Ukiambia mwanaume ninakupenda, jicho lake linakuwa kubwa kidogo, eh? Ingilie kwa macho. Oi. Niguo kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ndoa ifanye nini? Iheshimiwe, ndoa iwe. Kwa hivyo ni kusema kuheshimu ndoa ni unakataa hata kama unavutiwa na watu wengine, unakataa kuingia kwa wao, uheshimu ndoa yako. Na kama yako iliharibika, ugojee Mungu. Kwa sababu kuna wengine iliharibika ndoa kwa Bible na waligojea Mungu na Mungu alifanya nini? Alikuja one day, alikuja na akaweza kusimama. Kwa hivyo na wewe ngojea. Hapana kuwa na haraka. Na kama unalea watoto peke yako, usiwe mkali sana mpaka unakuwa baba na mama ndani ya mmoja. Hapana, wewe kuwa tu mama. Hata sema kama mwanamke amepata watoto na hana husband, aite anko ya watoto hawa wakuje awaongeleshe kama mwanaume. Hiyo ni brother yako. Lakini hauwezi wewe mwenyewe ndiye mwanaume na ndiye mwanamke, halafu watoto wamekora mapema kwa sababu ya wewe kuwa mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia mambo haya maana mtakuwa kanisa mzuri. Mtakuwa model church. Ile itajengwa kanisa hapa, maana ni kujengwa inajengwa. Ikimaliza kujengwa itaanza kujengwa ingine, maana hakuna space. Yaani. Kwa hivyo hii mtu namuombea karibu kila siku. Nikimuombea Mungu amsimamishe imara. Maana hii kipawa aliye naye haina watu wengi hapa Kenya. A charismatic preacher huyu. Ako na charisma kali sana. Na kwa hivyo tumulinde na tusimuingize kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeongea sana. Ninaongea vizuri. Ninauliza my sister, unajua naweza kupita na wako na my wife pale. Ninaweza kuongea niongee sana. Na inateka mwishowe muone my wife hapa, muone my wife nilikuja naye anilete tu ndiye asikize vile nitaongea kwa huyu. Na nimeongea kwa sababu mtu anakuanga na mke wake ndiye atayarishwe kwenda mbinguni. Usikilizange mke wako kama unataka kufika mbinguni. Kama ukikataa kusikiliza mke wako utakuwa mtu mbaya. Ibrahim kuna siku alikosana na mkewe, akasema mimi mama, msimamo wangu ni huyu kama kichwa cha nyumba hii. Mama naye akasema hapana, hii mwanamke umfukuze aende. Abraham akasema sitamfukuza na mimi ndio linda. Mungu akakuja usiku. Abraham, Abraham, Abraham akainuka. Akajua sasa Sara atajua, hata nitamuita aone Mungu. Ameshasa siku nyingi. Mungu alimwambia hapana, sitaki kuona Sara, enda usikilize vile anasema ufanye. Kuna wakati ya kusikiliza mama, maana hajashemka kama wewe, hajashokoswa kama wewe, hajawekelewa maneno kama wewe. Unamsikiliza, unasikia akiongea kama Abigail. Abigail aliambia David, wewe ni mpakwa mafuta, zima hasira, zima. Abigail aliambia David azime, na David akasema nimekubali, nimezima hasira. Akamwambia usiende kuua mtu, hajakosea, uwe na damu kwa mikono yako, wacha. Alisikiza mama. Wanaume wale wako hapa ambaye hamsikilizi wake zenu, pesa ndio zitapotea. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali. Ni pesa, kujulikana na kupendeka zinakutanga na mwanamke kwako. Sisi wanaume hatukuangi na favor. Favor inakujanga na madam. Ni Bible inasema, sio mimi. Ni Bible. Hata hivyo mnaona si mimi mliko mnanigojea sana. Credit yote iko kwa hii madam. Yeye ndiye alikuja na hii favor. Wakati tulikuwa tunafanya harusi watu walikuwa wanauliza, nani anaoa harusi? Yeye ndiye harusi. Nani anaoa harusi? Na wanauliza nikiwa hapo na nyamaza. Mmoja akasema ndĩraigua nĩ kamũndũ kangĩkena haha ĩ. Gakoragwo na baithikiri. Of course nilikuwa na baisikeli siku hizo. Gakoragwo na baithikiri na hĩndĩ ĩyo baithikiri ĩyo ĩ haha na matiramĩona. Ndiranĩtie haha. Mpaka nikisikia wameshika nashukua baisikeli pole pole naondoka. Hata watu wengi walikuja harusi walikuwa wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niĩ njũkire nyone o mũndũ ũrĩa ũrahikirie Lucy. Ngaigua marathũra kuga nĩ gaka.
So favor yangu ilikuja naye. So kama uko na mke, usikujage mapema kanisani unamwacha. Kana mũgĩthiĩ taũni ũkonekaga wĩ harĩa nake arĩ haha ũkĩmwĩra we ndũrĩ haki hiũha hiũha. Madam ũcio thiĩ ũrĩa arathiĩ. Nĩwe wakũreheire favor na agĩtũma ũtunguhe. One. Hiyo ingine inasema nini? Na arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ. We. Mimi siku moja nilihubiri kwa kanisa siku ya Jumanne hivi, nikauliza watu, nikasikia Mungu akiniambia, sasa umemaliza kuhubiri, ita wanaume wale wote wamefanya dhambi na wanaume wenzao. Mimi mwenyewe kama pastor nikaibadilisha. Nikasema kama wewe ni mwanaume iko hapa na umewahi kufanya dhambi na mwanaume mwingine, kesi iko ndani yako kubwa, kesi yako ni ya Sodom na Gomora. Washirika wakitoka ubaki. Nikajua watatu. Niliona hakuna mwanaume anatoka kwa kanisa. Nielekee make. Nikaona wa mama wameenda, kila mtu ameenda, nimebaki na wanaume 38. Nikawaita hapa mbele. Nikaenda moja kwa moja, ni waigua ni atia ndauga. Tondũ ndeciragia manyitire ni spiritual dream. Mũndũ akanjĩra ona etagwo Jathani mũndũ ũcio. Rĩu rĩ. Gwathũkire. Reke ndige kwaria mũno hau. Tondũ nao nĩ merĩtwo handũ hangĩ no meke mĩtugo ĩrĩkũ. Na ĩrĩ kũingĩra kanitha no gũthũke thũkaga kanitha. To kanitha tũricibaga everything. Nilienda kanisa moja hapa Kenya. Nikaa kama pale nimekalishwa pale na Pastor Ben. Nilikaa pale. Yule msichana anatuibisha hapa, alikuwa anatuibisha nyimbo mzuri. Anatuibisha nyimbo ya kufanya exercise. Tunafanya exercise. Tuna bow to God, tuna bow to God. Alituonyesha vile tutafanya. Vile aliendelea kufanya nikasikia nimemchukia. Mpaka nikasema haya. Nimekuja kanisa ya wenyewe kuchukia msichana yule anaongoza praise and worship. Lakini nikasikia ile shuki niko naye ni mbaya sana. Wakati nilitokuhubiri nikahubiri, lakini nikiombea watu nikamuita nikamwambia kuja hapa. Mimi nilipoingia hapa nikakuona nilikushukia sana, unisamehe, sikujui na sijui kwa nini nilikushukia.
Akaniambia ninajua kwa nini unanishukia.
Uliandike. Akaniambia mimi ni wale wanaoanga wanawake wenzao. Na nimekuja kwa hii kanisa kurecruit wa dada, na sasa praise team yote tumebakisha tu wawili, Nyawera na mwingine. Hao wengine wote tumeshamalizana nao kwangu, na sasa ni hawa nimebakisha, wamekataa kukataa, lakini nitawaangusha tu.
Nikamuuliza pastor wenu anajua?
Akaniambia pastor hashughuliki na mambo kama hayo. Niĩ ndamakire githĩ praise team no ĩhane ũguo. Mimi nimestuka. Sasa nikashindwa tutaomba maombi gani? Na kasichana kanapendwa na watu, unaona kanaenda kwa wamama wanakahaka. Wanawashiwa hiyo harufu. Karora mutumia ũrĩa ũngĩ akona arĩ mũthaka taki. Mũthuri waku nĩonaga ũyũ ũthakarĩte nginya akahutia ũkamenya caitani rĩ yarũga yaingĩra kũrĩ ũyũ. Ta rora mũndando ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe arebehave atĩa? Arebehave atĩa? Wakorwo nĩ wona agĩka twara ũguo nĩ we. Mumecoka ama nimalize yote? Ĩyo angĩrĩ ĩrauga kana aici haha nĩ tukĩnĩ twĩ former thieves no nĩ twatigire. Nĩ twatigire. Na ndakĩona Pastor Ben arũgamia aici a fungu la kumi na marũgama aingĩ tiguo? Bishop Ben arũgamia aici. Mũtikaiye. Bwana asifiwe. Hata kama hauna pesa, mke wako awashi kibeti hapo kama kimefunguka mdomo. Usiingize kimkono kirefu hivi, please. Lazima ukumbusha kibeti hata kama unaona kinakwambia oka, kiambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siwezi kuimba. Nilikuwa nimebebwa kwa basi ya zamani hapa inaitwa Kenya Bus.
Ilikuwa inaenda watu wamesimama wanapelekwa na basi hivi kwa barabara. Mtu alikuwa na kibeti hapa kwa mfuko kikaendelea kutoka. Mwisho kikaniangukia hapa. Hey, ilikuwa kimejaa pesa. Huyu tulikuwa tumekaa naye akaniambia, wewe ni wa bahati. Pesa hizo zote. Akaniambia ficha haraka. Mama alikuwa mwisho wa kiti ile namba 3. Akaniambia kawe mukegu mundu. Okete Nairobi gwika atia? Ndwe mbeca. Nikagonga mwenyewe. Nikamgonga hivi ndio nimpatie kibeti. Naye akaniambia, sasa ndugu, na wewe umepata kiti na unaona vile nimeshoka kujishikilia, unanigonga nini? Kunisumbua. Haiya, makijira ithuĩ unaona Ngai ni akona kibeti. Mwene ithe ndarega. Ilikuwa majaribu makubwa, majaribu makubwa. Mimi nikamguza ya pili, ndio sasa aligeuka. Nikamwambia ni kibeti. Alipochukua akaangalia, aliniuliza swali tu moja. Kwani umeokoka? Nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu tulikuwa naye akasema hata mimi nimeokoka. Na madam Mwathani arogoco. Rĩu rĩ, meito. Mtu anajuanga ameokoka na amemaanisha akiwasha kuiba hata kazini. Kule unafanya kazi hata kama uko kachia. Enda miguu na umefungia pesa za boss zimejaa kwa safe. Wewe kweli umeokoka. Kwa nini mmenyamaza hivyo? Huwa unaiba mahali umeajiriwa kazi? Ni weiyaga haria wandĩkĩtwo wĩra? Kwanja mũndũ angĩandĩkwo harĩa ha nyama niĩ menyaga mũndũ ekaga atĩa harĩa ha nyama. Tondũ ndakorire mũndũ hau akĩrĩa gĩtheri ngĩmũria kũrarĩ gĩtheri akĩnjĩra cia wĩra. Ngĩmwĩra niĩ magerio mamwe ndingĩhota ona reke hunjie. Yaani mwenye kazi ameleta gĩtheri na wanachoma nyama na unasema hauwezi kukata, ni ya kazi. Na kanionyesha kamera inaangalia nyama, usikate uweke mdomo. Na ikio wonaga bathi kugura nyama ithe nduona magaikia kanua to hau noho mangĩrĩra nĩ cia wĩra aici. Ona ndirikana nĩndaiyire ngũkũ na ngĩongerera pocket money. Si hata wengine wenu hapa mlijiongeza pocket money. Mzee anakupatia pesa, unaona mahali ameweka, haijatosha. Mukaituka na kuu nyumba kurege ndũrĩ ũrathiĩ ĩhĩ nĩ tũindo ndĩrarora no nĩ igoti rĩu ũrathiũkania narĩo keyongera rĩu ũici ũcio nĩguo gũthĩnagia nĩkĩo ũrenda kũiya gĩcunjĩ gũkũ kana andũ arĩa akoroku, watu ambao akiona uko na kitu kizuri anataka kukichukua, akiona hiki kana rĩu gũtirĩ mũrĩu ũkaingĩra matu-inĩ. Rĩu njũrĩria kĩũria kĩu tondũ nĩndĩrathiĩ gũkinya mũico mũrie atĩrĩrĩ, kuma wahonoka rĩ, nĩ watigire kũnyua? Nĩ matigire kũnyua? No andũ amwe maitho mao warora nĩ ũkuona na hii bangi. Bwana Yesu asifiwe. Bangi inakaanga kwa kichwa miaka mingapi? Haya, uliza jirani tangu aokoke ako na miaka mingapi? Tumenyaga nĩkĩ kĩratũthĩnia CM. Kumbe ũtaninĩte mĩaka 7 bangi ĩrĩkũ? Ahonokire rĩ? Kwa hivyo bangi haijaisha maana ni miaka 3. Ndio siulizi watu kwa kanisa sana. Ukiona mtu amefanya kikitu, inaweza kuwa hizo vitu hazijaisha tangu aokoke. Aleu ni watu wale wanakuja pombe wanaleva kana shabania. Kama unakuja kwa kanisa unaongea vibaya juu ya mtu mwingine, watu hao wanaongea juu ya watu wale wengine. Physically, social media, TV, kwa radio, kwa SMS, hawatakubalika mbinguni maana wataenda kushabania huko. Nasikia mtu amekaa kaa na kuuliza, ucio niwe Gabriel. Niĩ kaĩ ndiaiguaga nĩ kamũndũ gaceke ũguo ĩ. Tamenya na nani ahĩtũkaga na ndakĩngeithia. Utaenda kutuharibia kule. Ndio lazima umalize kushabania hapa Ruiru alafu uende mbinguni. Mũtingĩmũria ũcio mũriganĩtio na itamwĩrĩte na watigire gũcambania. Uliwacha? Aliwacha? Eh?
Kiswahili kinasema watukanaji, andũ arumani. We, ya mwisho tukanana dunia hii. Siku ya mwisho kutukanana, wale wamemaliza wiki moja inua mkono. Tangu utukane mtu 1 week imekwisha. Haya. Kwa hiyo murumanire mũgĩũka. Bishop Ben, mahubiri imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni si mumeona? Tafadhali hiyo mambo mkikosa kurekebisha, tutaenda mbinguni muanze kutuletea shida. Ama unajua tukipanga laini kuingia mbinguni, wengine watu tuona mbele. Wanamwambia we Archbishop niko hapa. Sasa wacha nikuambie. Niĩ ingĩona nĩ ndaingĩra, kwanja ingĩthiĩ kũnene ndũkahĩtie ũnjĩte. Njĩrwo tamba ũcoke harĩ kakĩci kaumĩra. Nĩ thiĩ nginya mũico wa heaven njikare rũthingo-inĩ rwa mwena ũrĩa. Hata mama yako hawezi kumuita. Mtu akiona ameingia hiyo kamlango, we unaenda kama unafurahi. Na tukikosa kuwa waangalifu, tutaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.